Katika maisha ya sasa kuna nyakati ngumu unaweza ukapitia kiasi kwamba usijue nini cha kufanya. Lakini nikwambie tu, kuna kipindi watu waliwahi kuteseka, watu waliwahi kupata tabu na hawakudhani kama ipo siku watafarijika na kurudi katika maisha ya kawaida. Kuna nyakati mbalimbali katika historia kama vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Leo ningependa kuzungumzia kwenye vita ya pili ya dunia, hasa nikiangazia UJERUMANI kama mwanzilishi wa vita kuu ya dunia. Katika kuiangalia UJERUMANI, ningependa kuzungumzia mateso yaliyokuwa yakitolewa na madikteta wa UJERUMANI wakiongozwa na dikteta Adolf Hitler. Mwaka 1933 Wajerumani walitengeneza chama kupitia dikteta Adolf Hitler kilichofahamika kwa jina la Nazi. Chama cha Nazi kilichukua UJERUMANI mwaka 1933 kwa nguvu na kutengeneza askari wao wa chama hicho. Lengo la askari hao waliofahamika kwa jina la SS ilikuwa ni kupunguza upinzani pamoja na kuwatoa Wayahudi wote kwa kuwaua. UJERUMANI chini ya Adolf Hitler walifanya ujenzi wa kambi zilizofahamika kama kambi za KZ. Kambi za KZ zilikuwa ni kambi mahususi kwa ajili ya kuwafanyisha kazi ngumu mateka wa UJERUMANI pamoja na Wayahudi. Katika kambi hizo, leo tunaangazia kambi ya KZ iliyopo Poland, kambi ya Auschwitz. Kambi ya Auschwitz ilianzishwa huko Poland tangu mwaka 1940 ikipokea wafungwa tokea mwaka huo mpaka mwaka 1945. Auschwitz ilikuwa kambi ya mauti kubwa iliyoendeshwa kwa kusudi la kuteketeza sehemu kubwa ya Wayahudi walioko Ulaya. Haijulikani kikamilifu ni watu wangapi waliopelekwa katika kambi ya Auschwitz au ni wangapi waliokufa huko, maana wakati ilipoonekana watashindwa, Wajerumani walijitahidi kuharibu kumbukumbu zote za kambi hizo. Wataalamu wa historia hukadiria kuwa kati ya miaka ya 1940 hadi 1945 angalau watu milioni 1.3 walikuwa Auschwitz na milioni 1.1 waliuawa moja kwa moja au hawakufika, au kwa njia nyingine walikufa kwa njaa na magonjwa. Wafungwa wengi waliotumwa Auschwitz waliteuliwa wauawe moja kwa moja. Kwa kawaida walifika kwa treni. Wakati wa kutoka pale kwenye kambi, maafisa wa SS walitenga watoto, asilimia kubwa ya wanawake na wazee wote, na kuwapeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya vyumba vya gesi ya sumu. Kama utakuwa umewahi kuangalia filamu ya Escape from Sobibor, utakuwa umepata picha halisi ya nini ninachozungumzia. Hapo katika vyumba vya gesi waliambiwa wavue nguo na waingie ili waoge. Baada ya kuingia, milango ilifungwa na gesi ya sumu iliingizwa katika vyumba hivyo na kuua wote katika kipindi cha dakika 20 hivi.
Wengi walionekana wana uwezo wa kufanya kazi waliwekwa kwenye sehemu ya wafungwa na kupewa kazi, lakini waliokuwa ni wazee na hawana uwezo wa kuzalisha walipelekwa katika vyumba vya moto na kuchomwa au kwenye vyumba vya gesi ili wafe. Sauti na vilio vya wazee, watoto na watu walemavu zilisikika wakiungua kwa moto katika vyumba vya matanuri ya kufanyia mauaji. Lakini miongoni mwa watu wengi waliopelekwa huko walikuwa ni Wayahudi. Wote katika kipindi cha dakika 20 waliteketezwa na moshi ulionekana ukipanda juu. Hii inasikitisha mno. Na wengine waliobaki walipewa kazi ngumu sana, lakini licha ya kufanya kazi ngumu hawakupewa chakula cha kutosha. Hii iliwapelekea kuwa na afya dhoofu, kwa maana chakula kilikuwa ni kidogo mno. Wengi waliokuwa wamebaki waliishia kuwa wagonjwa na kuuawa baadaye. Idadi ndogo walipelekwa kwenye viwanda vilivyoandaliwa karibu na kambi. Katika kundi hilo wako walioweza kuishi hadi mwisho wa vita na ukombozi wao, kwa maana binadamu tuna ustahimilivu tofauti tofauti. Mwisho wa kambi ya Auschwitz. Kuanzia Oktoba mwaka 1944, Jeshi Jekundu la Urusi lilikuwa limeshaingia katika sehemu nyingi za Poland. Wafungwa wa mwisho walipelekwa kwenye kambi mwishoni mwa Oktoba. Katika Novemba 1944, Heinrich Himmler, mkuu wa SS, aliamuru kusitisha mauaji kwa njia ya gesi na kubomoa vyumba vya gesi pamoja na tanuri za kuchoma maiti kwa shabaha ya kuficha dalili za jinai zilizotekelezwa katika Januari 1945. Wakati Jeshi Jekundu linakaribia zaidi, wafungwa walilazimishwa kusafiri kwa miguu kutoka kambi bila chakula katika hali ya hewa baridi. Mnamo 1945 takribani watu 28,000 walifariki njiani au waliuawa na walinzi wa SS. Takribani watu 20,000 walifika kwenye vituo vya reli wakapelekwa katika kambi za KZ kwenye sehemu za magharibi za Ujerumani hadi kukombolewa pale wanajeshi wa mataifa ya ushirikiano. Jeshi Jekundu lilifika Auschwitz tarehe 27 Januari 1945 likakuta wafungwa wapatao 7,000 walioachwa nyuma kwa sababu walikuwa wagonjwa mno kwa safari. Wengi wao walikufa katika siku za kwanza baada ya ukombozi. Ukombozi wa Auschwitz huadhimishwa kwenye kumbukizi ya kimataifa ya maangamizi ya Wayahudi kwenye tarehe 27 Januari kila mwaka. Hii inasikitisha sana, maana mauaji haya ya Wayahudi yalikuwa ni kwa wingi sana na yalikuwa ya kusikitisha mno. Jiunge nami kwenye chaneli hii kwa kubonyeza alama ya subscribe na notification. Asante.